Sisi sharti letu kubwa, uwekezaji uanze mara moja.
Kwa muda mrefu sasa, Chuo Kikuu Huria cha Tanzania katika mkoa wa Mwanza kimekuwa na changamoto ya eneo kwa ajili ya shughuli zake za utoaji wa elimu ya juu. Profesa Alex Makulilo, ambaye ni naibu makamu mkuu wa chuo hicho kitengo cha huduma za mikoa, amesema changamoto hiyo ya kukosa eneo kwa Mwanza ilikuwa inaigharimu taasisi hiyo kutumia gharama kubwa kwa ajili ya kukodi majengo kwa shughuli za taasisi hiyo.
Tumekuwa na changamoto hii kwa muda mrefu katika kituo hiki. Tumekuwa tukikodisha majengo kwa fedha nyingi sana kwa kipindi kirefu sana, lakini baada ya kuwa na ushirikiano wa karibu na juhudi za mkuu wa mkoa hapa, basi tulifanikiwa kupata majengo haya tukafanyia ukarabati kama sehemu tu ya awali ya kuanza kufanya operation ya huduma zetu hapa Mwanza. Lakini tukifikiria upanuzi mkubwa wa kituo hiki, basi kulikuwa kuna ulazima wa kuweza kupata eneo jingine zaidi kwa upande wa nyuma ya maeneo haya tulipo, ambayo sasa yamejumuishwa pamoja na ndio hati hii tunaiona imepatikana hapa. Kwa hiyo ni juhudi za mkuu wa mkoa na kamati yake ya ushauri kuona jambo hilo na kuona kwamba tunahitaji kupata eneo kwa ajili ya kuendesha shughuli za elimu katika kituo chetu cha Mwanza.
Changamoto hiyo kwa sasa imetatuliwa na serikali ya mkoa wa Mwanza chini ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella, ambapo amewakabidhi hati ya eneo lililopo Mkolani ambapo litatumika kwa shughuli za chuo na kuutaka uongozi wa chuo hicho kuliendeleza haraka eneo hilo.
Kubwa ni kwa sababu Open University of Tanzania wote tunajua, kwanza ni taasisi ya umma, lakini cha pili inatoa mchango mkubwa sana haswa kwa watu ambao wako makazini, wako kwenye biashara zao, kwa sababu mfumo wao kwa kiwango kikubwa ni mfumo wa kutoa elimu kwa njia ya masafa, ambao ni mfumo wa kisasa dunia nzima. Sio kwamba ni mfumo wa hapa tu, ni mfumo wa kisasa dunia nzima, na imeshathibitika kwamba ubora wa programu zao ni wa kimataifa. Kwa hiyo umeona hata wingi wa wanafunzi unaozidi kuongezeka. Kwa hiyo tuliona kama mkoa tuwajibike kuwapa ardhi kama taasisi ya umma na taasisi ambayo inatusaidia sana kwenye maendeleo ya mkoa, kwa maana ya kuelimisha watu wetu kwenye kiwango hiko cha elimu ya juu. Nimewaelekeza kwamba ndani ya mwezi mmoja tuone mpango wa kupaendeleza hapa, na kama sio hivyo basi sisi bodi ya mkoa tutakuwa proactive kuanzisha huo mchakato. Kwa nafikiri kwa umakini uliopo kwenye uongozi wa Open University, najua hilo litafanyika tu.
Pia Mongella alipata wasaa wa kuzungumza na wanafunzi wa chuo hicho na kuwataka wajifunze kuwa na nidhamu ya kutumia muda, kwani ndiyo njia pekee itakayowafanya wafikie malengo yao kwa wakati, huku akisema hata yeye yuko kwenye mpango wa kujiendeleza kielimu.
Bado duniani kipimo cha kawaida cha akili ya mpangilio ni shule na vyeti. Sasa huko kunaweza kukutana na changamoto zingine, vyeti sijui vya kubumba, vyeti vya hewa, hayo ni machangamoto tu ambayo yako tu duniani. Lakini bado mtu akikuonyesha cheti hivi, hata kama feki wewe ukijui, bado unatakiwa mpaka utakapothibitisha uamini kwamba huyu ana akili. Utakapothibitisha ndio utasema huyu mjinga. Bado kipimo ni hicho hicho kimoja kilichobaki. Kwa hiyo mimi nasema ni lazima twende hivyo. Hey. Na mimi nasema sasa hivi nina changamoto prof. Mimi nina wakuu wa wilaya 7. Mkuu wa wilaya Ilemela Dr. Severin Lalika. Mkuu wa wilaya Nyamagana anaitwa Dr. Nyimbi Phyllis. Mkuu wa wilaya ya Magu anaitwa Dr. Singati. Mkuu wa wilaya ya Sengerema anaitwa Dr. Kipole. Na mkuu wa wilaya ya Ukerewe juzi nimemuona amesubmit proposal UDOM imekubaliwa ya PhD. Anajiita associate student.
Anasema associate doctor.
Associate doctor. Kabla hamna kitu iko duniani. Anasema ndio nakoenda huko. Na kila siku ananitisha, anasema mkuu, bosi, tutakuacha peke yako. Kaambia sasa mimi swala tu la kuzungukwa na walio chini yako wote ma PhD inatosha kuonyesha kwamba mimi nina akili.
Sasa ndio nawaambia, unajua ningezungukwa na watu hawana PhDs na mimi ningeonekana ni kati ya wasio na akili. Lakini sasa huwezi kuwa wewe bosi peke yako una PhD alafu wamekuzunguka kwa PhD. Mtu akibisha sina akili atakuwa yeye ndio mjinga. Kwa sababu na wasimamiaji hawa wote madokta hawa nawezaje kuwasimamia? Lakini iko ni kichekesho tu, sio kipimo. Kwa hiyo nimesema na mimi nitaenda. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwatakie kila laheri.
Aidha, mkurugenzi wa kituo cha Chuo Kikuu Huria cha Tanzania mkoa wa Mwanza, Ansfrida Prosper, ameshukuru serikali ya mkoa kwa kuona umuhimu wa taasisi yao hadi kufikia hatua ya kukabidhiwa hati ya eneo hilo ili chuo kiwe na eneo lake la kujitegemea kwa shughuli zake.
Hasa pale unapokuwa unaona umuhimu wa kuwepo na taasisi ya elimu ambayo inagusa maisha ya wananchi wengi, hasa wale wananchi ambao wanakuwa wapo makazini, wapo ndani ya serikali wanafanya kazi. Kwa hiyo kwa kupitia huu mfumo wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania wanapata nafasi ya pekee ya kujiendeleza bila kupoteza nguvu kazi ya taifa. Tunakushukuru sana.
Kwa habari zenye uchambuzi wa kina, endelea kutembelea YouTube chaneli yetu kwa jina moja tu la Icon TV, kisha subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka stori mpya.